Asante na shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kipindi hiki cha Kiswahili tunachokianza leo, na kipindi hiki kwa jina maalum kinaitwa Habari Njema. Habari Njema ni habari ya neno la Mungu itakayoletwa kwenu kila siku ya nne kwa muda wa saa 2 ya usiku mpaka saa 3 ya usiku. Jina langu napendelea kuitwa Dada Bahati, na ninatoa asante na shukurani kwa nyie wote mlioko mnaangalia kipindi hiki. Habari Njema ni kipindi kinachozungumzia sana kwa lugha ya Kiswahili kwa sababu niligundua ya kuwa kuna watu wengi wanaishi peke yao, hawana familia, wengine hawana waume, wengine hawana wake. Sasa nikaona nikapendelea kuwa kipindi hiki itakuwa ni kipindi cha kuwafata nyumbani kwenu, kuwafariji, kuzungumza neno la Mungu ili muweze kuwa na ule moto wa kumfuata Mungu. Alafu mlango mwingine, kipindi hiki tutakuwa tunashirikiana katika maombi. Katika maombi Biblia inatuambia tukiwa wawili ni vizuri ili tuweze kushirikiana. Katika maombi ukinipigia simu utaona namba yangu, utaona kuna email hapo, address yangu hapo. Tunashirikiana na ndugu wengine pia. Alafu ili tuweze kujiunga, kusaidiana katika maisha ya kimoyo. Alafu nakutana mlango mwingine pia kipindi hiki, ukiwa na hitaji lolote lile kuelekea shida moja ama nyingine, tuseme kwa mfano magonjwa, shida za kazi, ni vizuri tukutane, tuungane katika maombi. Kila jambo lolote tukimpa Mungu, Mungu ndiye Bwana wetu. Kila mtu unaelewa mpaka leo ya kuwa Yesu alikufa msalabani ili tuweze kupata uhuru. Sasa kwa hiyo ndugu yangu, sihangaiki ukaikaa peke yako na shida, na kuomba uelewe kama kuna mtu sehemu anapitia yale wewe unayoyapitia. Kama mimi leo naweza kuwa hapa na kuweza kutangaza haya, ni kwa sababu pia nimepitia upweke. Najikuta saa nyingine niko peke yangu, lakini kumfuata Mungu, nina kaka, nina dada kanisa kwa njia ya Yesu na tunafarijiana. Ndio kwa maana leo nimependelea hiki kipindi cha Kiswahili kiweze kukufikia nyumbani kwako, lugha ile unaweza ulizaliwa, lugha ile unayoelewa, lugha ile yenye haikusumbui kusikia, ili uweze pia kuendelea katika neno la Mungu. Mlango mwingine, kipindi hiki kitatusaidia kwa njia ya vijana wetu na mabinti wetu, ili waweze kuelewa lugha ya Kiswahili. Sana sana kuomba katika lugha ya Kiswahili. Acha nikupe mfano kidogo. Mfano wenyewe ni kuna wakati nakuwa naomba kanisani, na nikiwa naomba na sipendelee mtu aweze kuelewa naomba nini. Na acha Kiingereza na acha Kifaransa, naanza kuongea kwa lugha ya Kiswahili. Na nikiongea kwa lugha ya Kiswahili matatizo yangu yote nayatamka moja moja, kwa kuwa najua hakuna mtu anayesikia habari zangu za siri. Hiyo ni kama mwanzo wa kipindi hiki na madhumuni ya kipindi hiki. Sasa kabla tujaingia katika kazi kabisa, nitawaomba tuungane katika maombi. Tuungane katika maombi dakika hii. Ni maswala mawili nataka tuombee. Swala la kwanza, tumshukuru Mungu kuweza kutuwezesha kuwa wazima leo. Na swala la pili, tumshukuru Mungu kuona kipindi hiki kinaanza, kwa sababu ukijenga nyumba bila msingi, bila Yesu kuwa msingi wa nyumba hiyo, na hiyo nyumba itakuwa haina nguvu. Ndio kwa maana leo ndugu zangu, popote pale mlipo, nyie mnayefuatilia kipindi hiki, ninawaomba tujiunge kwa maombi. Wakati tunaanza kuombea kipindi hiki, inataka tuanze na jina la Yesu. Jina la Yesu lifungue maombi, na tukimalizia tunafunga na jina la Yesu. Kwa kuwa Biblia inatuambia ukiita jina la Yesu kila goti litakunjwa. Ukiita jina la Yesu kila ulimi utatamka ya kuwa Yesu ni Bwana. Ndio kwa maana katika maombi yetu tuzoee kumuita Yesu kabla na kisha ya maombi. Sasa nitawaomba dakika hii tuweke vichwa vyetu chini na tumshukuru Mungu. Bwana, kwa uwezo wa jina lako Yesu Kristo, ninakuita saizi, dakika ina saizi Bwana, tukitoa shangwe na shukrani Bwana kuona tuko wazima saizi Baba, kuona tukingali hai na kupata muda huyu wa kuweza kukushukuru wewe, kwa kuwa wewe ni Alfa na Omega wetu. Wewe ni kimbilio letu Bwana. Wewe ni yule jana, leo, hata milele na milele usiyebadilika. Tunatoa shangwe na shukrani Mfalme. Wengi wetu wamefariki leo, wengi wamelazwa hospitali na magonjwa tofauti, lakini mimi na ndugu yangu anayefuata kipindi hiki Yesu, oh Mungu, tunatoa shangwe na shukrani kwa kuwa unatupa nguvu na ujasiri, kwa kuwa unatujaza uwezo kutoka kwako Bwana, unatulinda na mengi yanayotupitia mchana usiku. Baba, tunakushukuru dakika ina saizi. Hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni yule mwanzo na mwisho wetu. Wewe ndiye kimbilio letu. Wewe ndiye Bwana unatupa yale yote tunayoyahitaji. Wewe Yesu, hata maisha ulitoa msalabani ili tuweze kuwa huru. Tunatoa shangwe na shukrani. Tunainua jina lako, jina nzuri, jina la Yesu, jina lenye mwanga, jina lenye upendo, jina la uwezo. Ninatoa shangwe na shukrani dakika hii na saa hizi Bwana. Asante mfalme wa wafalme. Asante Bwana kutuwezesha tena ili tuweze kujiunga. Baba, ninaamini ya kuwa wewe ni Mungu uliye sehemu zote kwa wakati mmoja. Hata kama sioni ndugu zangu Yesu wanayenifuata katika kipindi hiki, lakini ninaamini ya kuwa Yesu kimoyo tuko pamoja na wewe uko pamoja nasi. Asante mfalme wa wafalme, ninatoa shangwe na shukrani kwa kuwa Bwana utatuwezesha na neno tunaloongea katika kipindi hiki liwe ni neno la kujenga kwa uwezo wa jina la Yesu. Asante Bwana, asante mfalme, asante Yesu. Kwa jina la Yesu tunaomba, amina. Sasa ndugu yangu, kaka na dada unayefuatilia kipindi hiki, jambo la pili tunataka tuombee ni kutoa shukrani kwa Mungu kuweza kutuwezesha hiki kipindi kuweza kuanza leo. Tutoe shangwe na shukrani kwa kuwa Mungu ni Mungu mkubwa. Na Biblia inatuambia kila lugha, Mungu ni Mungu wa lugha zote. Tumtolee shangwe na shukrani kuweza kufanya Kiswahili leo iweze kuingia na yenyewe kwenye network, ili watu sehemu zote ulimwenguni tuweze kuzungumza neno moja, neno la habari njema, neno la amani, neno la upendo, upendo wa Yesu. Hebu ninaomba tena tuombe kwa uwezo wa jina la Yesu. Kama kawaida tunafungua na jina la Yesu, tunafunga maombi na jina la Yesu. Tumshukuru Mungu kwa sababu ya kipindi hiki. Bwana, kwa uwezo wa jina la Yesu, mfalme wa wafalme, ninatoa shangwe na shukrani dakika hii na size. Baba, shangwe kwa kuwa wewe umetuwezesha Yesu ili kipindi hiki cha habari njema kianze leo. Baba, ni wewe mwenyewe, mipango yako na matakwa yako Yesu umewezesha muda huu ili tuweze kuwa hai na kuweza kutangazia injili yako. Bwana, ninatoa shangwe na shukrani dakika ina size kwa kuwa wewe ulianza jambo njema ili utalifikisha hata mwisho Yesu. Asante mfalme, asante Bwana. Tunakukabidhi kipindi hiki mikononi mwako Bwana, kwa kuwa wewe Alfa na Omega Yesu wa kipindi hiki, wewe ndiye mwanzo na mwisho wa kipindi hiki. Tunatoa shangwe na shukrani Bwana. Ninakuita dakika ina size Yesu, nikiomba uwezo wako uweze kuendelea na kuhudumu na kuendelea kushikilia kipindi hiki siku zote za maisha ya kipindi hiki Yesu. Asante Bwana, kwa kuwa wewe ni Mungu mwenye uwezo, wewe ni Mungu mwenye kuwakuita na kuitika. Yesu ulisema niite wakati wa shida nitakuwa pamoja nanyi. Baba, ninakuita dakika ina size. Asante Bwana, na ninaamini kuwa uko pamoja nasi kwa uwezo wa jina lako Yesu, kwa uwezo wa jina la Yesu, kwa uwezo wa jina la Yesu. Na nyie pia mnasema amina. Kwa uwezo wa jina la Yesu, amina, amina. Asante Bwana, asante Yesu. Sasa ndugu zangu, natoa shangwe na shukrani kuwaona mko mnafuatilia kipindi hiki. Hata kama siwaoni, nawafahamisha ya kuwa ninafurahi sana kusikia lugha yetu, ile lugha tunayoielewa zaidi, lugha ile Mungu alitubariki nayo ya kuweza kuzungumza leo, ina kufikia popote pale ulipo. Najua wengi mnafuata kipindi hiki, walio France, walioko Belgium, walioko Marekani, walioko Canada, walioko Dar es Salaam, walioko Kongo, sehemu zote, Kenya, Uganda, London. Oh, ninatoa shangwe na shukrani sana kwa kuwa Mungu aliyeanza hiki kipindi cha Kiswahili atatupeleka mbali. Na ninajua ndugu zangu mtafurahi sana. Sasa hivi ni wakati wetu wa kuanza kuzungumza neno la Mungu. Leo tutazungumzia kuhusu maombi. Maombi. Unajua kuna wakati unakuwa unafikia wakati Shida zinakuzunguka na unakuwa unajiuliza nitafanya nini? Unakuwa umeelemewa, haujui la kufanya. Lakini acha nikuambie kaka, dada, Yesu alimaliza yote pale msalabani. Usiwe na fikira yoyote wala wasiwasi. We amini tu lile neno moja Yesu alisema, imekwisha. Sasa leo tunaangalia namna ya kuweza kusimama kwenye miguu yako wewe peke yako na kuweza kupigana vita ya maisha na kumuita Yesu, kuita uwezo wa mbingu, na unavyotamka na Mungu anakusaidia. Sasa tutaanza hapa kujifunza katika kitabu cha Yoshua. Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Kitabu hiki kinasema, nitasoma: usiache kitabu hiki cha Torati kiondoke kinywani mwako, hali yatafakari maneno yake mchana na usiku. Nitasimama hapo kidogo. Usiache kitabu hiki. Ni kitabu gani? Ni kitabu katiba ya maisha. Kwa wale wanaoelewa Kifaransa, nikiongea katiba hawasikii, nasema constitution ya maisha ni Biblia yako. Ndugu zangu, ukiwa unaishi Ulaya unaweza kusema mbona hakuna Biblia ya Kiswahili? Teknolojia imeshaendelea, Biblia zinapatikana. Unaweza kuingia hata saa hizi kwenye www.biblica.com na utapata Biblia ya Kiswahili hapo kwa bure. Sasa hiyo umeshajua, fungua kompyuta yako kama unayo, ingia kwenye
Hakuna Mungu kama wewe Yawe, hakuna Mungu kama wewe Yawe, unaweza. Yeah. Unaweza. Yeah. Hakuna Mungu kama